Karibuni sana kwa kusikiliza tena mada yetu ya leo. Sisi ni wanamemba wa CDC, Centre de Citoyenneté de Développement, tukiwa mjini Butembo, na leo tutaongelea mada kuhusu magonjwa ambayo imeita Apollo. Magonjwa hayo imekuwa magonjwa ya macho, imeendelea kusumbua watu kwenye mji wa Butembo, kwa Nord Kivu na kwa Kongo nzima. Ndio maana tutamsikiliza mganga Charmant Kanyere akituelezea nini inaleta hiyo magonjwa, namna gani tutajikinga kwa hiyo magonjwa na nini tutafanya ili tusiambukize wenzetu na hiyo magonjwa. Asante sana.
Ugonjwa ya conjonctivite Apollo ni ugonjwa ya macho ambayo inabakiliana sana. Inazoea kuwapata watu, kuwafikia watu sana sana wakati ya jua na wakati ya vumbi mingi. Watu wengi wameupata. Sio kusema ni ulozi ama kitu fulani, ni ugonjwa ambao unawagusa watu wengi katika mji wa Butembo, Bukavu na Goma, nafasi zingine. Naomba wale ambao wamepata huu ugonjwa wajitunzishe, na sisi ambao hatujapata huu ugonjwa inaomba tujikinge kusudi tusiupate. Huu ugonjwa unasambazwa kwa njia nyingi, sana sana kwa kugusa mtu ambaye amepata huu ugonjwa, kwa kugusa machozi ama makamasi za huyu mtu mwenye amepata ugonjwa, kwa kutumia vitu ambavyo mtu mwenye iko na ugonjwa ametumia, sawa mamshware, plastike, madra. Sasa namna gani mtu atajua amepata huu ugonjwa? Asubuhi ukiamka utalamka macho ishafungana, unashindwa hata kuyafungua, sawa kama kuko kole moya hivi. Macho italuma sana, na ukusema unaangalia mwangaza macho inaluma sana. Tunaweza kujikinga na huu ugonjwa kwa njia mbalimbali, sawa vile kunawa mikono vizuri, kujipapasa macho, kuepuka kusalimiana kwa mkono. Tunaweza jikinga vile hivi tuko wakati wa poussiere, wakati wa jua, wakati wa vumbi. Inaomba kila mtu anakuwa na monture de protection. Inaomba kila mtu anakuwa na monture de protection juu tuko wakati ya poussiere. Sasa na vile kama umepatwa na huu ugonjwa, inaomba unaepuka kutembelea watu wengi, unabakia kunyumba sawa siku 5 na uko na tia dawa, usiambukizie wale ambao unashinda nao. Apare hii tunapaswa epuka fasi ambazo kuna kuwa watu wengi na kuna kuwa kifukutu sana, sawa vile sauna, sababu mamikrobe zinajidevelopiaka, zinakomalaka sana, zinasambazikanaka sana fasi ya kifukutu. Inaomba tunajiepusha wakati hii ya magonjwa ambayo inawagusa watu wengi, tunajiepusha na zile fasi sawa sauna. Hii periode ya nani ya epidemia macho. Asante.
Tumejisikilia na tumepata mafasirio zaidi kuhusu hiyo magonjwa ya macho ambayo inaendelea kuonekana katika vile ya Butembo, na ni kwetu sisi kuangalia namna gani kujikinga ili tuweze kusaidia vile wenzetu wasipatwe na hii magonjwa. Tumesikia tuepuke hiyo mahali ambayo inakuwa na kivukutu sana, na wakati huu wa pusiere tuweze vala malinete za kutusaidia juu ile pusiere siingie mu macho. Vile vile ukikuwa unaona ushapata na hii magonjwa, jihadhari ubakie kunyumba juu usikontamine wengine, na hiyo ndio itatusaidia gonjwe tena, na tusikuwe na roho ngumu kuwaza iko bongo, iko mambo ya kushitungia. Kupona kwetu na kujikinga kwetu ndio ya maana sana, na ndio utajiri wetu. Vijana na wamama wanamemba wote wa CDC wanatuomba tujikinge, na kama tumepatwa na hiyo magonjwa tuende katika vituo vya afya vya macho ili tuweze kutunza hiyo magonjwa vizuri, isiweze ikaleta tena madhara zaidi. Asante.